Kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Bunju B kupitia mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Ninakuleta karibu na muujiza wako. Hivi unavyoniona nasikia harufu ya pilau ya harusi yako. Hivi unavyoniona nasikia kilio cha mtoto mchanga katika familia yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliye mgonjwa na vunja roho ya magonjwa, pokea afya njema. Mungu wa mbinguni ukaonekane katika jina la Yesu. Tuliza misukosuko, tuliza zoruba katika jina la Yesu. Ukawe na shwari kuu katika jina la Yesu.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare.
Wakumbuke watoto wako.
Na sasa moja kwa moja katika kipindi cha sifa.
Kuna nini leo jamani nyumbani mwake Bwana? Ni mfalme gani huyo jamani, elezeni. Amezaliwa wapi huyo jamani, ambieni. Kuna nini leo jamani nyumbani mwake Bwana? Ni mfalme gani huyo jamani, elezeni. Amezaliwa wapi huyo jamani, ambieni. Kuna nini leo jamani nyumbani mwake Bwana? Ni mfalme gani huyo jamani, elezeni. Amezaliwa wapi huyo jamani, ambieni. Kuna nini leo jamani nyumbani mwake Bwana? Ni mfalme gani huyo jamani, elezeni. Amezaliwa wapi huyo jamani, ambieni.
Na hii Ni habari njema ya wokovu. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare, wiki hii wanakuletea ibada nzuri za uponyaji na matendo makuu kwa wiki nzima. Jumatatu ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa roho ya uharibifu.
Jumatano ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Wafariji walioumizwa, wafariji waliovunjwa miguu, waliopigwa mapembe, Mungu wafariji. Mungu, katika jina la Yesu, kutana na haja zao, kutana na shida zao.
Na Ijumaa ni katika mkesha mkubwa wa maombezi ya kufutiwa madeni. Je, wewe upo kwenye kifungo cha madeni? Fika katika ibada za Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Mungu atatenda muujiza wako. Wengi wameuona mkono wa Mungu na sasa wanaimba Ebeneza.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hudhuria bila kukosa na Mungu atatenda jambo jipya.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare
Isaya 54:14 mpaka 17 nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
akishirikiana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama hapa madhabahuni akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa, umefunguliwa kweli kweli.
Lakini Yesu ameweka wazi akasema wote waende pembeni, lakini anayetaka kumfuata Yesu aachilie vitu vya dunia, alafu achukue msalaba amfuate huyu Yesu asiyegeuka.
Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada za maombi ya hatari ili upate maombezi ya uponyaji mkuu. Njoo ili upate maombezi haya na kufunguliwa tena katika biashara yako, upate kufunguliwa katika ndoa yako, upate kufunguliwa katika elimu yako, na upate kufunguliwa katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemwona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemwona Mungu.
Nikasema hivi lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kuombewa katika maombezi haya ya hatari na lile gumu maishani mwako kupata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fika kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B ili kupata maombezi haya upate kufunguliwa katika baraka zako. Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja. Leo mchungaji msaidizi wa kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B, Mchungaji Noah Lukumai anakueleza umuhimu wa damu ya Yesu maishani. Hakika damu ya Yesu ya thamani hutuokoa makosani na kutuendesha wokovuni. Huyu hapa mchungaji msaidizi Noah Lukumai.
Hii
Injili kama haina damu, hiyo sio injili. Injili ama Biblia, hiki kitabu kama hakuna damu, hii haifanyi kazi. Tunapoongelea ukombozi wa damu, tunajua kabisa asili yetu ama uhai wetu ni damu. Na ndio maana daktari akitaka kujua ugonjwa anakupima damu yako. Akishapima damu yako anakuambia una sickle cell, anakuambia una kansa ya damu, anakuambia una ugonjwa wa kisukari. Hakuna njia nyingine ambayo wanaweza wakajua matatizo yako ila kupitia damu hiyo hiyo ya kwako. Ndio hiyo hiyo ambayo wanatambua matatizo yako. Utambulisho wa mwanadamu ni kwenye damu. Ndio maana mwanadamu alipotenda dhambi akaanguka, Mungu alimwaga damu. Wa kwanza kumwaga damu ni Mungu. Baada ya mwanadamu aibu yake kuonekana, Mungu akaua mnyama. Alivyoua mnyama akatoa ngozi. Maana baada ya mwanadamu kuanguka, aibu yake ikaonekana, akaanza kujisitiri kwa magamba ya miti. Mungu akaona huyu, hii miti haitaweza, wacha niiweke ngozi. Akaua mnyama akafunika aibu ya mwanadamu. Damu ilimwagika ikafunika aibu. Na tunapoendelea kuona anguko la mwanadamu lilipozidi kuwepo, damu bado ilitakiwa. Maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 10, Kain na Abel. Kain kamuua ndugu yake. Mungu akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Akamwambia, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akamwambia, angalia, kwani wewe usingetenda mema, si ungepata kibali? Mbona damu ya ndugu yako inalia? Kuna vitu ambavyo unachezea lakini damu haichezewi. Ndio maana kuna kitengo maalum kwenye hospitali ambacho kinakusanya damu, kwa sababu ni muhimu sana utambue kwamba damu ni ya thamani sana. Ukiishiwa damu atakwambia kula hiki na hiki ili uongeze damu. Na unakuta kwamba damu thamani yake ni tofauti na thamani zingine. Ndio maana ukiomba damu ya mtu, naomba uniwekee damu yako, atakwambia yangu wenyewe hainitoshi, ama hata ya kwangu na wasiwasi nayo ni ndogo sana, sijaenda kupima siku nyingi. Ni wachache wanaoweza kujitokeza kutoa damu, ni wachache. Wangapi wako hapa? Ni wachache wanaoweza kutoa damu kwa ajili ya wenzao. Na tukaona Mungu alipoona uhusiano wake na mwanadamu, Ibrahim akaambiwa nitolee mwanao Isaka. Akaenda akapanda kwenye mlima. Walipokuwa kule juu, Ibrahim akatoa kisu akataka kumkata mwanaye. Malaika akaja akamshika mkono, akamwambia usimdhuru mwanao, angalia kuna kondoo. Kondoo akachukuliwa badala ya Isaka, akatolewa akawa sadaka. Leo tunatambua ukombozi wa damu. Kama sisi kanisa la Pentekosti, watu waliookoka, hatutaongelea ukombozi wa damu, tutajikuta tumebaki kwenye mambo ya zamani.
Kama hatutaangalia ukombozi wa damu, tukaijua thamani ya damu ya Yesu Kristo, tutajikuta tunaabudu mambo ya kale kwa sababu hatujajua gharama ama thamani ya damu hii ya Yesu Kristo. Tumezoea kuitaja kirahisi damu ya Yesu, damu ya Yesu, lakini nikueleze hiyo damu ilipodondoka ardhini, shetani alichanganyikiwa. Ile damu alipomwaga Yesu ikadondokea kwenye ardhi, ikakomboa laana ambayo ilikuwa inanena mabaya kuhusu maisha yako. Ile damu ya msalaba ni tofauti na damu za kondoo, mbuzi, njiwa, damu zote kusanya. Lakini hii damu ya Yesu ni ya tofauti. Unapoenda kushiriki hii damu, usifanye kama dini, usifanye kama taratibu ya dini, haitakusaidia. Lakini tambua ukombozi uliopo kwenye damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Fungua kitabu kile cha Petro wa kwanza, anasema kwamba nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu wa usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mjue ya kwamba ninyi mmekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, sio kwa pesa, sio kwa vitu ambavyo vinaharibika, sio kwa kitu kingine, bali mmekombolewa na damu ya thamani. Hamjakombolewa kwa sababu ya vitu vya baba yako, wala sio kwa sababu ya vitu ambavyo mmefanya. Maana ukombozi haupo kwa matendo, ukombozi uko kwa neema. Sio wingi wa sadaka unaoondoa dhambi, sio wingi wa uimbaji unaoondoa dhambi, sio wingi wa matendo yako, ila damu ya msalaba iliyomwagika ndiyo pekee inayoondoa dhambi. Sema amen. Ziko sabuni nyingi zinazosafisha nguo, lakini sabuni inayosafisha roho hamna. Ziko sabuni nyingi za kuoga, lakini sabuni inayoosha mwili wa ndani hamna, isipokuwa damu ya Yesu. Mjue ya kwamba hamkukombolewa kwa vitu vinavyoharibika, hamjakombolewa na ibada mnazofanya, hamjakombolewa na sadaka mnazotoa, maana ukombozi umeshatolewa. Wewe unachotakiwa ni kutembea kwenye ule ukombozi ambao umeshatolewa tayari. Ule ukombozi uliotolewa tayari unatakiwa kutembea nao, maana anasema mfahamu ya kwamba mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Yaani hamjakombolewa kwa ibada za kafara, kwamba lazima niende mwezi wa 12 ili nikaabudu kaburi. Hiyo haifanyi uendelee kuishi. Kanisa ni wakati ambapo tunatakiwa kuangalia msalaba. Yesu akasema mtu anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, alafu ajitwike msalaba wake anifuate. Wako watu watakukana, lakini watakukana kwa sababu ya msalaba. Unachotakiwa wewe utambue kwamba sikukombolewa kwa vitu viharibikavyo, bali nimekombolewa kwa damu ya Yesu ya Calvary, ambayo ndiyo inenayo mema kuliko damu ya Abili, kuliko damu ya mababu, kuliko damu ya laana.
Fungua kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Je, mlikuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilisha sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure. Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapae Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Tambua kabisa kwamba wewe maisha yako yako wapi? Anasema, enyi Wagalatia msio na akili, nani kawaloga? Nani kawachanganya mahesabu? Mulianza katika roho, mnataka kumalizia katika mwili. Kwani imani mliopokea, mlipokea kwa matendo ya sheria ama kwa imani kutokana na kusikia? Unajua siku za leo kuna imani nyingi sana ambazo zinakupeleka kwenye sheria ya Agano la Kale, ambayo inakuambia lazima uvae nguo nyekundu ndio uingie kwenye ibada, lazima uvae nguo nyeupe uingie kwenye ibada. Na kumbe sio ambayo msalaba unasema. Anasema, nani aliwaloga? Mlianza kwa imani, mlianza vizuri, leo mnataka kubadilisha kwa matendo, kwamba kwa matendo ya mwili ndio unahesabiwa haki. La hasha, ni kwa kuamini tu unahesabiwa haki. Nani aliyewaloga enyi Wagalatia msio na akili? Kwa nini mnataka kuenenda kwa mwili? Huyu hajafungua akifunga mikono, huyu hajafanya. Hiyo ni sheria ya mwili. Biblia inasema mkiongozwa na Roho hampo chini. Mkiongozwa na Roho, ile Roho ambayo tumepewa, hatujapewa kwa sababu ya sheria. Roho wa Mungu hatujapewa kwa sababu ya chuo tulichosoma. Hata wokovu hatujapewa kwa sababu ya darasa. Ndio maana ukimleta changudoa anaokoka na anaanza kuabudu. Ukimleta mlevi anaokoka na anaanza kuabudu. Ukimleta yeyote yule mtoe kwenye kabila lako, akiingia kwa Yesu anakuwa kiumbe kipya. Maana maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya, kwa sababu ya msalaba tu. Tambua nguvu iliyopo katika huo uweza wa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inatukomboa kwenye laana. Ukisoma sura ya Ibrania sura ile ya 9 mstari ule wa 11, Ibrania sura ya 9 mstari wa 11, kwamba tunatakiwa kutambua kwamba kule ambapo kulikuwa kunachinjwa ng'ombe, ndama, mbuzi, haijaweza kufanya ukombozi kamili. Ilikuwa inawafanya watu wakaabudu tu, lakini bado wanatakiwa kila baada ya muda watoe kafara, watoe dhabihu kwa ajili ya matendo yao. Lakini huyu Yesu aliingia mara moja akamaliza yote. Kama kwenu kuna matatizo yanayokufuatilia, hakikisha umeokoka. Maana ukishaokoka hayo yote hayatakukuta, yatawakuta wengine, lakini sio wewe. Wewe umeshatenganishwa, haupo kwenye ukoo wa laana, uko kwenye ukoo wa baraka kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 anasema, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Ambao hawakukana maisha yako hata maisha yao hata mauti. Kwa neno na kwa damu ya mwana kondoo ndio tunamshinda shetani. Aweza tamka damu ya Yesu, shangaa mapepo yanakimbia. Mtu mmoja alikuwa amekaa kwenye gari, alikuwa ameokoka kama tulivyokumbuka Mapanga, Alex Mapanga, akaingia kwenye gari, wengine wote wakavunjika vunjika wakaumia, lakini yeye shetani alivyoonja damu yake kidogo akaona ni chungu, haimezeki, akaacha. Mwambie jirani yako, damu yako ni chungu, shetani hawezi kuinywa. Hata hizo virusi vya ukimwi vikianza kusikia hii damu ya Yesu vinaanza kuyeyuka, hivyo vijidudu vinaondoka, kansa inaondoka, kwa sababu iko damu ambayo ina nguvu kuliko damu iliyochafuka. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, hapa nilivyo ni damu tupu, ni damu tupu, ni damu tupu, ni damu tupu. Hiyo damu inanena mema kuliko damu za mababu. Mababu wamefanya maovu, lakini damu ikanikomboa. Mababu walikosea, lakini damu ikanitakasa. Sema amen. Haleluya. Oh, tunapoishi hatuishi kwa sababu ya juhudi, ila damu inatukomboa. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu. Hapendezewi Mungu ila damu yake ye. Hakuna kuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, hiyo ila damu yake Yesu.